Mimi naitwa Lydia Charles Moyo, ni mwanzilishi na mkurugenzi wa shirika la Her Initiative, shirika ambalo limejikita katika kuwakwamua kiuchumi wasichana na wanawake vijana. Leo hii tumeweza kuzindua ripoti ya mradi wetu wa Dijimali ambayo una maana ya dijitali kwa mjasiriamali, ambapo tumekuwa tukiangalia ni kwa namna gani wajasiriamali vijana wanaweza kutumia fursa za kidijitali kuweza kujiongezea kipato au kujikwamua kiuchumi. Mradi huu ulihusisha vijana 100 kutoka mikoa 14 ya Tanzania waliopewa mafunzo kuhusiana na namna gani wanaweza kufanya masoko ya mtandao, fursa zilizopo katika dijitali, lakini pia masuala ya matumizi ya fedha, masuala ya akiba, mikopo na kuweka rekodi kwa biashara zao. Na mradi huu ulikuwa unaangalia ni kwa namna gani vijana ambao aidha wana biashara ambazo zipo lakini hazipo mtandaoni ama zipo mtandaoni lakini hawajui namna gani ya kuzitumia kuweza kuongeza kipato au kuongeza profit ambayo wanaipata. Kupitia mradi huu hatukuishia kwenye mafunzo tu, kwa sababu tunaamini kumfundisha mtu haitoshi. Tukawapeleka kipengele cha mentorship, ambapo hapa tuliwahusisha wataalamu waliokuwa wanakaa na wajasiriamali hawa, wana tathmini biashara zao, wanatambua maboresho na wanatafuta mawazo ya kibunifu ya namna gani wanaweza kuboresha biashara hizi na hasa kuongeza faida katika biashara hizi. Baada ya hapo tukafahamu kwamba watumia ni wachache sana ukiangalia ukubwa wa vijana waliokuwepo Tanzania. Hivyo basi tukaangalia ni kwa namna gani tunaweza kufikia watu wengi zaidi, kwa sababu vijana hawa wamepata mafunzo, wamepata mwongozo na wameweza kufanya mabadiliko katika biashara zao. Tukawafanya kuwa mabalozi wa kufikisha elimu hii kwa wengine. Kupitia vijana 100 tumeweza kufikia vijana 1293 ndani ya miezi mitatu na nusu, na mpaka mwisho wa mwezi wa 11 tunategemea kufikia zaidi ya vijana 2400. Na mradi huu umesaidia vijana sana, kwa sababu kuna vijana wameweza kujifunza namna ya kutengeneza maudhui, wameweza kujifunza namna ya kutangaza mtandaoni, namna ya kuvutia wateja na kutafuta wateja, na zaidi namna gani wanaweza kujilinda maisha yao kama raia wa kidijitali mtandaoni.
Kwa jina naitwa Elizabeth George, ni mjasiriamali na ni mnufaika pia wa program ya Dijimali ambayo imetolewa na shirika la Her Initiative. Mimi kama mnufaika, kuna vitu vingi sana ambavyo project hii imenisaidia. Kwanza, nilikuwa sifahamu vitu vingi sana ambavyo kama mfanyabiashara au mjasiriamali anaweza kuvifanya kwenye platform mbalimbali za kimtandao kama vile Instagram, WhatsApp, emails. Lakini kupitia mafunzo haya nimefanikiwa. Sasa hivi naweza kuandaa content zangu mwenyewe, natengeneza post zangu mwenyewe. Lakini sio hivyo tu, wakati tunasoma training hii tulijikita pia kwenye elimu ya kifedha. Kwa hiyo kupitia Dijimali program nimefungua akaunti ya biashara. Sasa hivi I can track my business. Najua nini kinaingia na nini kinatoka, kitu ambacho sikuwahi kufikiria. Lakini pia imenisaidia kurasimisha biashara yangu. Sikuwahi kufikiria like kuna umuhimu mkubwa sana wa mimi kusajili biashara yangu, lakini kupitia program hii ya Dijimali yote hayo nimeweza kuyafanya.
Leo hii nimejifunza mengi sana hapa na nimefurahi kuona vijana na mabinti mnakuwa mstari wa mbele sana katika kuhakikisha ujasiriamali unakwenda kidigitali. Kwa wale walioweza kuongea jinsi walivyonufaika hapa, hongereni sana. Madam Lydia, hongera sana. Kwa eji yako kufanya kitu kikubwa kama hiki unahitaji sapoti kubwa sana. Na nakuhakikishia niko na wewe, nitakusupport, nitaungana na wewe, nitakushika mkono kuona hili linakuwa kubwa sana. Hili ni jambo kubwa kubwa sana. Nimesikia hapa kuna changamoto kwenye mitaji, hasa kwenye swala la mikopo. Kiukweli kabisa hilo sio tatizo. Tatizo kubwa ambalo mimi nimekuwa nikiliona kila ninapokutana na kundi la kina mama na mabinti ni elimu. Sasa uzuri kwamba elimu hapa tayari inapatikana. Na kuna binti hapa amesema kwamba amesha train watu kama 50 hivi. Hongera sana. Hicho ni kitu kikubwa sana. Na ninyi mtakuwa mabalozi wazuri sana kwenye mikoa yenu. Maana hapa leo mpo kutoka mikoa tofauti tofauti. Serikali yetu ina mikopo ambayo inatoka bila riba kwa Kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.
Partnered with the Tanzanian Startup Association. So I'm happy that my friend Zahora is here as well, as they are in the lead, I would say, not so much in the lead, but they're really driving this idea of having a Startup Act in Tanzania. And also the good news is that it's also very much recognized by the Tanzanian government. So at this moment, a study is prepared by TSA and the Tanzanian government, the Ministry of Trade and Industry, to see whether we can learn, or Tanzania can learn from other countries in Africa to have such a Startup Act in the future. But having rules and regulations is one. I mean, we were discussing access to finance, which is also key, and skills. Skills is also maybe first and foremost, you need to have the skills. And now we talk not only about skills, but about digital skills. And I've been told that, and that's not a surprise, there is a gap between boys and girls, women and men about skills. So this program really, I think, helps to bridge that gap. And I was Googling a bit this morning, and I noticed that in the top 10 biggest companies in the world, 8 out of 10 are tech companies. So that is really happening. The ones of Facebook, Amazon, and of all these 7 tech companies, all CEO are men. That is sad. That is really sad, and that has to change. So bridging the gap is not only a Tanzania challenge. I think it's a worldwide challenge, and I think it's a great initiative that you are working on this to bridge this gap. So once again, I'm very pleased to be part of this as embassy, and I also wish all entrepreneurs all the best for the future, and please keep on making mistakes, because that's also part of the journey to make mistakes and to get better of it. So once again, thank you so much for inviting me, and have a great day. Great day. Asante sana.